Alhamdulillah. Sasa angalia hapa. Sasa ni wapatia na ushauri na saha. Alafu kuna upande mwingine angalia. NIBS Technical College siku ya leo. Alafu angalia hapa. Radio 47. Alafu mwenye kuvaa MC Gatanga.
MC Gatanga.
Siku ya leo siku ya kusherehekea kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha NIBS. Kwa bahati nzuri tuko na Gatanga hapa. Angalau usalimia watu.
Naam, assalamu alaikum. Leo ni Ijumaa. Tuona hivi nimetoka msikitini kwanza, kupitia Jamia Moscow Nairobi, nikasema nipate swala, nikasema nifike pia kuweza kuangalia sherehe za ndani, japokuwa nimechelewa, lakini anakwambia kawia ufike, na pia anakwambia nusu shari kuliko shari kamili. So mimi nimepata nusu, nimefika, nimekuja.
Heri nusu shari. Sasa Gatanga amekuja hapa wakati tunamaliza maliza shughuli, hata chakula hajapata.
Naam. Naam.
Tumehofia nyama, kuku, nini, melon, tikiti maji, hivyo ni vitu ambavyo vimepita.
Lakini najua sitakosa chakula. Najua chakula ndio nakwambia lakini nikiwa na mwenyeji hapa, nikikosa chakula, basi taripoti hivi hivyo.
Sasa ujumbe ni kwamba Gatanga tuko naye sasa hivi, angalau waambie mambo yanavyokwenda kule Radio 47, mawili matatu angalau tupate shida.
Naam. Kesho Bahari ya Elimu Radio 47 kama kawaida, kama ibada, Asad Mwana wa Ali, Mwalimu Sakwa na jopo zima la kikosi cha pale studioni.
Naam.
Kwa hivyo ni kuwasihi tu kila Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 5 waweze kufungulia pale na pia kuweza kusikiliza mashairi ambayo kwamba huwa na hani pale kuanzia mida ya saa 2 au na pili pale na kuweza kusikia vikorombuizo mbalimbali kama huwekwa pale katika kipindi cha Bahari ya Elimu. Kwa hivyo namwambia tu Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 5 ni kama ibada, bahari ni bahari ya elimu.
Sasa Gatanga wakati mwingine unanishangaza.
Naam.
Yaani waambie msikilizaji na mtazamaji kwamba lugha ngungana mimi naiendesha wakati mwingine. Jamaa anasema shairi pekee. Nilipenda mapendeleo. Sasa siku ya leo mimi nimefurahi sana umefika hapa.
Naam.
Jambo la kwanza ni kukupa shukrani, maanake umeona mahali sisi wenyewe tunasomea hapa, watu wengi.
Naam.
Rashid Abdalla ametoka hapa na watu wengine maarufu sana.
Nimeiona shule kubwa sana. Shule kubwa nimeiona.
Sasa hata mimi mwenyewe ni maarufu.
Tumekubali. Shule kubwa tumekubali.
Asante sana kwa kututazama mpaka wakati mwingine. Huko utavuna ulichokipanda. Mathenge Ngatia hapa. Shukrani.